Movie inaanza mwaka 1994 Agosti, nilikuwa bado sijazaliwa. Ni msiba, mazishi, anazikwa mama aliyekuwa amesalia, maana baba alishatangulia mbele za haki wa kijana huyu hapa anaitwa Chezona. Mwamba ameshika mwamvuli huku mvua ikiwa inanyesha, heshima za mwisho kwa mama yake, wanamfukia, hiyo imeisha, maisha mengine yaendelee. Sasa alienda mama yake mdogo kwa ajili ya kumzika dada yake. Baada ya kumzika dada yake, mama mdogo akaiomba familia akabidhiwe Chezona arudi naye mjini ili amuendeleze pale ambapo dada yake alikuwa ameishia. Utaratibu wa kawaida kabisa Afrika, hayo ndiyo maisha yetu. Chezona na mama mdogo wakala basi mpaka wakafika nyumbani kwake na mama mdogo. Sio mjini kabisa, lakini bado ni pembezoni mwa mji, lakini si kijijini kama alipokuwa Chezona. Alivyofika mama mdogo akamwelekeza chumba chake kiko wapi, ila pia akamfanyia mpango wa shule. Chezona akaanza kuondoka shule ili aendeleze pale alipoishia. Chezona leo akiwa ametoka shule, mama mdogo aliendelea kuonekana kuwa mwema na mtu bora sana kwake. Baada ya kuwapoteza wazazi wake, akaona hakuna ambacho amepoteza, maana kuna mama mwingine amepatikana kwenye dunia, japo hawezi kuliziba pengo la mama yake, lakini anatosha kumsaidia aweze kuzifikia ndoto zake. Hapa ndani wanaishi wawili tu, anaishi mamake mdogo pamoja na Chezona. Chezona anapewa zawadi ya game, asiwe bored, asikae akawa na wazawaza habari za mama yake aliyetangulia mbele za haki, ili ajihisi anapendwa na anapewa nafasi kama watoto wengine wanavyopewa nafasi. Mwamba anasikia raha, anafurahi sana. Sasa mara moja moja akawa anajifunza kupiga gita. Usiku amelala chumbani kwake anapiga gita, mama mdogo anakuja kusikiliza mwanae anavyopiga gita, wanakaa pamoja. Mama mdogo anaomba alale naye kwa sababu anatamani amfanye dogo asijihisi kuwa ni mpweke sana. Mama mdogo anavolala na Chezona ni kama anampelekea uowowo. Sasa Chezona bado ni mdogo na hivyo vitu hawezi kuvifikiria, akajua ni upendo wa kawaida wa mama kwa mtoto wake, hakuwaza kitu kingine chochote kibaya zaidi. Aliona mama mdogo anani show love. Leo Chezona akiwa amekaa sitting room, mama akamuita chumbani. Mwamba ikabidi aende chumbani, mama mdogo anamuita. Kuna nini mama? Dogo alivyofika mama akamwambia ingia. Dogo akamkuta mama amejifunga kanga moko. Dogo akafumba macho, mama akamwambia fumbua, njoo, nataka unisaidie. Wako wawili tu, manake kama mmoja anahitaji msaada mwenzie ndo wa kumsaidia. Akaambiwa chukua wese. Dogo akajiuliza mbona naambiwa nishike wese, wese ni la nini? Akaambiwa paka huo mgongo. Dogo anavyopaka mgongo, mama mdogo anang'ata lips, yani umalaya. Dogo akaona hey, akataka kuondoka, mama mdogo akamwambia rudi tena. Dogo anarudi, mama mdogo akasimama. Alichokifanya ni cha ajabu zaidi, maana alidondosha taulo akabaki wa mnyama. Dogo akaiona pochi manyoya ya mama mdogo. Sasa nini kilitokea na nini kilikuwa? Baada ya muda tunaoneshwa Chezona yuko kituo cha polisi, amekamatwa, yuko gerezani. Kuna mtu ananiuliza sasa nini kilitokea, mbona Chezona yuko gerezani? Alifanya kitu gani? Mimi na wewe uende kawa bado hatujajua, lakini tukutane kwenye huu hapa mzigo, alafu ndo utajua Chezona alifanya kitu gani mpaka sasa hivi yuko jela kwa kesi ya mauaji. Alimuua nani na nini kilichotokea? Twende mwanzo wa story hii. Inaitwa Movie Bank 1. Haujapita kule Movie Time TZ, ni vyema ukapita kwa sababu mawe yanadondoka kule, tunarusha mawe. Ukiwa unaishi kwenye nyumba ya vioo, kaa mbali na sisi. Kwa wewe ambao unatizama hizi burudani zetu na hauja subscribe, ni vyema ukasubscribe. Haya, haraka haraka twende mwanzo wa story yetu ili ujue ilianzia wapi na inaenda kuishia wapi. Mwanzo huu hapa. Ile siku ya kwanza ambayo mama aliangusha taulo, Chezona aliogopa akakimbia. Siku ya pili mama akamfuata na akaanza kumfungukia Chezona kuwa anampenda kwa kuwa wako wawili, mama zimemzidi Chezona, inabidi atishe. Chezona akaona kumtisha mama yake mdogo itakuwa sio kweli, we unaniogopesha. Mama akamwambia usiogope, nitakufundisha, najua hujawahi, lakini tuko wawili tu hapa, sisi ndo inabidi tusaidiane. Mama akamdaka Chezona akamtupa mpaka kitandani. Chezona akafumba macho, mama akadondosha taulo akabaki wa mnyama, dogo ikashushwa nguo akala mzigo wa mama yake mdogo. Mama akatokwa jasho sana, kilichomponza Chezona ana bonge ya ndonga. Kwa hiyo mama akaona mbona kama ni mtu mzima mwenzangu, lakini ni mtoto wa dada yake.
Mama anampongeza Chizona, anamwambia we mtoto ni mbaya, oya unandonga, umeninyoosha. Dogo anahema, jasho, mwili yote umeloa, lakini jasiri ameumaliza mwendo na mama amepanda kilele. Kitendo cha Chizona kumla mama yake mdogo ilimchanganya sana kulivyokucha asubuhi. Chizona kutamani hata kwenda shule kabisa. Mamake mdogo akaja kumwamsha, kwa nini hujaenda shule? Dogo akasema hajisikii kabisa kwenda shule zaidi. Mama mdogo anakaa karibu, anamsogezea kama vipi wakitupe tena. Dogo akasusa hata kula kwa sababu alichofanyiwa ni kama alibakwa, akawa amemind hatataki kabisa kula chakula humu ndani. Mama mdogo akamshikia dogo bakola, kama hutaki kula bakola zitaitika. Ikabidi dogo ale kwa sababu anajua asipokula ni lazima atachapika. Mchizi akawa amekula ule msosi. Kumekucha mida hii, mama anatoa nguo zake za ndani anampa dogo afue. Kwa kumbe si mama kumtumia tu dogo kingono, lakini pia kumtumikisha kwenye kazi ambazo si sawa kwa mwamba azifanye, ila pia mama hilo alikuwa akilifanya. Kwa tafsiri nyepesi, mama alikuwa akimnyanyasa huyu mwamba kingono, ila pia hata na kimajukumu. Mama alienda mbali zaidi, maana kuna siku alikuja kutembelewa na rafiki yake. Alivyokuja rafiki yake hapa, wakaanza kuvuta wida, wanakula mjani. Wamekula sana mjani, wakala na pombe, wakalewa. Chizona akapita hapa. Alivyopita anatoka shule, huu shoga yake na mamake mdogo alivyomuona akamtolea macho. Ni kama alimtamani sana, akatamani kihappen. Unajua hao wanawake wenye tabia mbaya ni watu tu wenye tabia mbaya. Alivyomtizama akampa ofa mamake mdogo na kumwambia atampa naira 500 kama atakubali ampe huyu dogo, kama vipi wakitupe, kwa sababu ni kama zimempanda alafu yuko mbali, mwanaume wa kuweza kumfurahisha hakuna. Mamdogo akakubali, akachukua hiyo pesa, akapewa vidonge, akaambiwa mpe huyu dogo hiki kidonge akimeze. Akikimeza kinaenda kumuongeza nguvu maradufu, ana uwezo wa kunifanya niridhike namna ambavyo nataka. Hawa wanawake ni wanawake ambao wameshakubu kwenye ngono. Kwa uwezo wa kawaida wa mwanaume inakuwa haiwezekani zaidi, inabidi uwe na nguvu ya ziada ili umfikishe yeye anakotaka kufika. Bila hivyo unaweza wewe ukafika yeye bado hajafika, alafu kesi ikawa kubwa. Dogo akapewa hiki kidonge akameza, asijue kuwa tayari ameshauzwa na mama yake mdogo. Akaingia huko ndani na huyo mama alimpa mpaka mama akatoka ameshika mgongo, anasema wewe hivi huyu ni mtu mzima au mtoto? Mbona anandonga vile? Ningejua hata nisingempa kile kitu. Unajua kuna muda nimetaka hata mechi ishie katikati. Huyu mtoto yani amewazidi hadi watu wazima kwa namna ambavyo ameninyoosha. Huyu mtoto ana hatari. Shoga yangu umekuwa ukifaidi. Wakati wanahesabiana pesa baada ya kile kilichotokea, Chizona anatoka, anaona, anagundua kumbe alichokuwa anakifanya ni ameuzwa na mama yake mdogo. Kwa issue ilikuwa sio yeye kumtumia tu, ila akija pia shoga yake inabidi dogo auzwe, ila pia ampe huyo shoga yake namna ambavyo yeye anataka shoga yake apewe. Leo Chizona akiwa yuko hapa shule, akawa akienda kujisaidia, mkojo unamuuma kinoma noma. Kuna ticha mmoja yuko naye karibu sana, ikabidi aende kuzungumza naye. Ticha akamuuliza, kwa nini unapata tabu vile ukikojoa? Dogo akafunguka akamwambia, nasikia maumivu makali kinoma noma nikikojoa. Ticha si akaenda mbali, dogo akachukuliwa vipimo, ikaonekana dogo kama ana gono hivi. Sasa hili gono amelitoa wapi? Ticha akafanya usamalia wema, akatafuta dawa ya gono, dogo akapewa. Dogo akiwa anaendelea kutumia dawa, ikabidi ticha waje mpaka nyumbani kwao dogo, ikiwezekana wazazi wapewe taarifa ili wamwangalie huyo mtoto, huenda kuna tabia amezianza ambazo zinapelekea ye kupata maambukizi au magonjwa hatarishi. Walivyofika wakakutana na mama yake mdogo, wakajitambulisha, ndio karibuni sana, na wakafunguka kuwa huyu mtoto anaonekana ana gono. Sasa sijui anakopita ni wapi na anakocheza ni wapi. Wewe kama mzazi unapaswa ufuatilie. Sisi kwa upande wetu kama shule tumefuatilia, lakini tunahisi ukifuatilia pia huku nyumbani itakuwa nzuri zaidi. Ijulikane hili gono analitoa wapi, maana ni magonjwa hatarishi sana kwa hawa vijana. Mama akajifanya kama hajui na anaona kama huyu mtoto huwa ana tabia za umaraya ameanza, mimi sijui jamani, lakini kwa nini hawa watoto wanataka kututia ubaya kiasi hiki? Wale wakaondoka, dogo mamake mdogo akaja kumbana, eti umeanza tabia za ajabu, unatoa wapi gono, unataka kutuambukiza gono humu ndani utuue. Wakati huyu dogo hajawahi kuwa na mwanamke yoyote zaidi. Wanawake ndo hawa hawa ambao wanajichanganya hapa, wao wenyewe wanavyomtumia huyu dogo, wao ndo wanamletea matatizo, lakini baadaye inataka ionekane kama dogo yeye ndo anayeleta matatizo humu ndani, wakati mchongo hauko hivyo. Baada ya miaka kadhaa tunakuja kuoneshwa Chizona akiwa yuko kituo cha polisi, yuko mikononi mwa polisi, na tuhuma inayomtuhumu mwamba Anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Tayari ameshakula namba, ameshakula gwanda, tayari ni mhukumiwa kabisa, amekamilika, anaenda kufungwa. Kuna askari mmoja akasogea ili azungumze na Chizona, anataka kujua kwa nini alifanya yale mauaji, lakini mwamba akamwambia adhabu aliyoipewa anastahili kwa sababu alifanya akiwa amekusudia. Alichokifanya anastahili kabisa kuhukumiwa namna ambavyo alihukumiwa. Hahitaji msaada wala hahitaji mtu yoyote wala mwanasheria yoyote kuja kumsaidia. Muda si mrefu kuna dada mmoja anadondoka hapa kituo cha polisi. Bila shaka huyu dada anajuana na Chizona na akajitambulisha kama mwanasheria wake na amekuja kutaka kuzungumza na mteja wake aone namna gani anaweza akamsaidia mteja wake. Walimchekacheka hapa kwa dharau. Mwisho wa siku bidada akadondoka kuja kuzungumza na Chizona. Chizona akasema hahitaji msaada wowote wa mwanasheria wala hahitaji ukaribu wowote wa huyu mwanamke zaidi, amuache kwa sababu alichokipata alistahili kukipata. Hii ndio hukumu aliyostahili kwa ubaya ambao ameutekeleza. Ni ubaya gani Chizona ametekeleza? Bidada wameshindwa kuelewana na Chizona na ikabidi aondoke. Ngoma imekuwa ngumu. Mhalifu anataka kuendelea kubaki jela, hataki kabisa msaada wa kutaka kurudishwa uraiani. Kumekucha asubuhi, mwamba akaona kabisa kama kuna namna yoyote naweza nikamsaidia huyu kijana. Anatafuta tu namna yoyote ya kutaka kumsaidia Chizona, lakini Chizona ushahidi unakuwa upo mbali sana. Sasa yule dada alokuja jana, yule mwanasheria alimpa huyu askari kitabu cheusi. Leo afande akamwambia Chizona kuwa nina kitabu chako cheusi nilipewa na yule mwanasheria wako. Naamini kwenye kile kitabu naweza nikapata mwanzo wa kujua kile ambacho umehukumiwa nacho kilitekelezwa vipi na ni kwa nini ulitekeleza kile kitu. Mwamba alishtuka kusikia kuna kitabu cheusi mchizi amekipewa. Mchizi akaondoka kunako meza yake ya kazi. Huyo askari sasa ikabidi aanze kupitia kile kitabu cheusi aone kinaeleza kitu gani. Kitabu cheusi kilikuwa kimeandika historia ya Chizona kuanzia wazazi wake walipofariki kama nilivyokusimulia mpaka alivyoanza kuishi na mama yake mdogo. Matendo yote ambayo Chizona alikuwa akiyapitia akiwa na mama yake mdogo yalikuwa yameandikwa kwenye kile kitabu. Uwepo wa yule mwanamke ambaye alikuwa akija anamnunua dogo anatumiwa kingono ilikuwa imeandikwa kwenye kile kitabu. Afande akajua kabisa alichokiona, kumbe yule dogo alichokifanya ni sehemu ya malipizi ya yale yote ambayo alikuwa akifanyiwa wakati akiwa anaishi chini ya himaya ya yule mwanamke. Kwenye kile kitabu afande akagundua kilichopelekea mpaka Chizona akakamatwa. Chizona baada ya kukua akawa mkubwa, alienda kuasiliwa na vitendo na matukio ambayo yalishafanyika huko nyuma alokuwa akifanyiwa na mama yake. Siku moja Chizona akiwa nyumbani kwake, mama yake mdogo alikuja kumtembelea. Maisha yameshabadilika, kila mtu anaishi kwake. Alipokuja kumtembelea Chizona alikuwa amepoa hapa. Mama mdogo alivyofika, Chizona aliweka waini wakanywa. Chizona alimwambia vitu vingi na akamkumbusha mambo mengi sana ambayo alimfanyia wakati akiwa mdogo. Mama mdogo alikuwa analia, anaomba amsamee, maana ilikuwa sio akili yake, ulikuwa ni usichana sijui ni nini. Mwamba akamwambia leo hautatoka hapa, ni lazima kitaeleweka. Mchizi alikuwa ameshategesha shoti humu ndani, akawa anampiga shoti za umeme mama yake mdogo. Alimpiga shoti za umeme huku akiwa anakumbuka matukio yote yaliyotokea na ndio iliyopelekea umauti wa mama yake mdogo. Ni sehemu ya kulipiza kisasi. Afande baada ya kusoma vile vyote akagundua mwamba ana mlango wa kutokea kwenye hii kesi, sio kama namna ambavyo yeye anafikiria anatakiwa kwenda jela. Akabidi aje kuzungumza naye mchizi, amwambia nimeshasoma kile kitabu, nimeshagundua kila kitu, ila kuna mlango na uona upo wa kutokea. Dogo akasema mlinikamata kipindi bado kisasi changu sijamaliza kukilipa. Kuna yule mmoja ambaye alikuwa akija anamlipa pesa mamangu mdogo, alafu ananitumia kingono, na yeye pia nilikuwa natakiwa nimpe adhabu sawa na ile ile ambayo nilimpa mamangu mdogo. Mliwahi tu kunikamata, nilitamani na yeye nisimuache salama kabisa, zaidi nile naye sahani moja. Mwamba akatoka akaenda kumtafuta yule mwanamke. Alipofika kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke sasa hivi ni wakili au wakili wa mahakamani. Alipofika huyu afande akawa anazungumza na huyu wakili, akamwambia bila shaka unamfahamu Chizona?
Mwanamke akasema Chezona ndio namfahamu. Bila shaka pia unamfahamu yule alokuwa mamake mdogo. Akasema ndio ninamfahamu, alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Akamwambia Chezona ameniambia wewe ulikuwa ukimtumia kingono kwa kumlipa pesa mamake mdogo wakati Chezona akiwa bado mdogo. Mwanamke akasema kwa hiyo unanifuata kuja kuniambia hivyo ukiwa unamaanisha kitu gani? Afande akamwambia unashtakiwa kwa hilo na ujue ushahidi utakapokamilika utakuwa kwenye shida na itakuchafua sana kwenye karia yako. Mwanamke akamwambia afande, ni vyema ufanye kinachokuhusu, usitake kuingilia maisha ya watu kwa sababu unaweza ukajikuta upo kwenye shida kwa kufuatilia vitu ambavyo viko juu ya level yako. Afande akasema hakuna kitu ambacho kiko juu ya level yangu na hakuna kitu ambacho kiko juu ya sheria. Mimi naamini kwa kila ambacho ulikuwa unakifanya kwa yule jamaa kuna sheria ipo na inaweza ikaja ikakubana siku moja. Afande akiwa anaondoka, huyu hakimu akamuita na akamwambia, unajua unapofanya jambo lolote una focus kwenda mbele, lakini angalia na nyuma yako pia. Unaweza kuwa unaenda mbele lakini huku nyuma kukawa kubaya zaidi. Jamaa akarudi kuja kumwambia amemtafuta yule mwanamke, amemwambia. Mchizi alimind kinoma na akasema hakutamani yule mwanamke aambiwe kitu chochote kwa sababu anaamini kabla hajafa ni lazima siku moja atakuja kulipiza hicho kisasi kwa yule mwanamke. Sasa leo kumekucha asubuhi, nyumbani kwa huyu afande wanakuja askari, wana search warrant, yani wana kibali cha kuja kuikagua nyumba yake. Walivyofika, mke wake akawekwa chini ya ulinzi na ikaonekana kunako pochi ya mwanamke kulikuwa kuna madawa ya kulevya. Mwamba anapigiwa simu, anaambiwa nilikwambia unapoangalia mbele pia kumbuka kuna nyuma, huenda unaweza ukajikuta umeanguka. Sasa tukuone afande, unawezaje kutoka kwenye huo msala? Potelea pote, vyovyote itakavyokuwa, pamoja na umeniwekea mtego kwa mke wangu, naamini utanishinda, mimi hautanishinda. Mwanamke akamwambia sawa, hongera, tutaona, na bila shaka mimi ndo nitakaye kuwa hakimu wa hiyo kesi ya mkeo. Kwa hiyo hebu tushindane, askari wa kituo cha polisi na mimi hakimu ambaye nitaamua kesi ya mkeo aende jela au abaki uraiani, alafu tuone kwenye hii bato ni nani atakayeshinda. Mimi ndo najua kuchezesha michezo kama hii. Afande akaondoka akamwacha hakimu. Hakimu anaendelea kuseti mipango yake kama namna ambavyo alikuwa amekusudia. Hakimu leo akawa amewaita waandishi wa habari. Alikuwa na yapi ya kuzungumza na waandishi wa habari mimi sijui. Katikati ya kikao chake na waandishi wa habari, afande anaingia na hakimu anaambiwa yuko chini ya ulinzi. Kesi ni nini? Anashtakiwa kwa kesi gani? Mwamba akamwambia kesi unaijua, sitaki nikudhalilishe mbele ya waandishi wa habari. Unajua kesi inayokukabili. Yaani tayari ushahidi umeshakamilika, huyu mama inabidi aende kwa ile kesi ya Chezona ambaye Chezona yuko jela mpaka sasa hivi. Bidada akawa amedakwa na ikabidi apelekwe jela. Siku akiwa anaingizwa jela, Chezona alikuwa anatolewa jela kwa ajili ya kwenda kusikilizia msamaha wa rais, kwa sababu Chezona kosa alilolifanya inahesabika alifanya pasipo kukusudia. Alikuwa na hasira, kwa hiyo alitaka kulipiza kisasi kwa yale ambayo alifanyiwa, na yeye pia alikuwa anafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa sababu alikuwa ni mtoto. Hakimu akakamatwa akawekwa mikononi mwa sheria, alafu Mwamba akaachiwa aende kuendelea na maisha mengine. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Kama ndo mara ya kwanza unapita, basi kaa kwa kutulia, vuta kiti, kaa, subscribe kwa sababu nafasi yako ipo. Endelea kula burudani. Hapa ni nyumbani, haina haja ya kukimbia kimbia. Baki na mimi.